Kwenye diaspora tunamalizia sera yenu, na nimewataka mambo ya nje watoe copies ziletwe Marekani na kila nchi kwenye diaspora. Mpitie na mtuambie kwenye ile chapter yenu mnataka kisomeke vipi. Si kila kitu mnachokitaka kitaingia huko, lakini tupate maoni yenu. Inawezekana tunalofikiria sisi juu ya meza sio mlionayo nyinyi huko. Tupate maoni yenu. Kwa hiyo tumesema bora ichelewe lakini ipate maoni ya wadau. Kwa hiyo tutazitoa, tutazisambaza, tupate maoni ya wadau, tutakaa tuyachambue na tufanyie kazi. Lakini katika policy tunayokuja nayo, suala la uraia pacha halipo, sofa halipo. Lakini hadhi maalumu ipo. Hadhi maalumu ipo na itakwenda na ndugu zake wote. Haki ya kuwa na laini yenu peke yenu airport, haki ya kupata ardhi, urithi wako uweje, sijui yatakwenda na hayo. Uraia nani, hadhi maalumu itakuwa heading kubwa, mahaki mengine yale yatafuata, na wenyewe mtaona na mtakuja kutuambia. Ukweli ni kwamba tuna shukrani nyingi kwa diaspora. Tuna shukrani nyingi kwa sababu remittances zinazoingia si kidogo, ni nyingi. Ni ndogo ndogo mnazozileta, lakini zikikusanywa zote ni nyingi mno. Ubaya tu ni kwamba hazikatwi kodi. Na mnapodai haki lazima muwajibike pia. Kwa hiyo kama mnadai haki na wajibu wa kulipa kodi nchini uwepo. Kwa hiyo waziri wa fedha alitaka kulitia mkono mwaka jana, tukaambia hebu waache kwanza. Ngoja tuje na sera kwanza tuone inasemaje, afu tutajua wapi tuwabane wachangie nyumbani. Lakini tunawashukuru sana, kazi mnazofanya ni nzuri sana, bali wale ambao wamekuja kuwekeza, lakini hata msiowekeza mnawekeza kwa aina yake kusaidia ndugu na jamaa kule. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini mliko kwa watu ni kwa watu. Hata kama umepewa uraia, lakini bado ni kwa watu. Na nyumbani ni nyumbani. Na ndiyo maana alipokuja kiongozi wenu hapa anasema kwamba sisi tutabakia kuwa wa huko hata kama tuna uraia wa kwengine. Na ndivyo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo wasia wangu kwenu, mkikaa kwa watu fateni sheria za kwa watu. Kwa sababu hata kama una uraia wa huku, wakikukamata umefanya jambo baya, unakuwa Mtanzania. Ni kama vile kwenye majumba yetu, watoto wakikuwa vizuri wa baba, akiharibika mmoja toto la mama, unamwona mwanao, unamwona mwanao, sio unaona mtoto wetu au unamwona mwanao huyu, lakini anayefanya vizuri huyu mwanangu bwana, huyu mtoto wangu bwana. Kwa hiyo kwa watu ni kwa watu. Ukikaa vizuri wewe wa huku, ukifanya makosa we Mtanzania, na hawatasita kukuweka kwenye ndege wakakurudisha pamoja na uraia wako, watakutrace ulitoka wapi, wanakurudisha mzigo wenu huo. Kwa hiyo niwaombe sana, kaeni salama, fateni sheria za nchi. Lakini pia pamoja kwamba wewe una uraia wa huku, usitupe nyumbani. Usitupe nyumbani. Jengine ambalo nimewaambia wenzenu pia wajukuu zangu, na nimefurahi wapo wengi hapa, wafundisheni ya nyumbani. Wafundisheni ya nyumbani. Lakini pia tengenezeni nyumbani ili ukirudi umwambie rafiki yangu twende kwetu, twende kwangu ukatembee. Ukifika uko pahali pazuri.
Ni wasia tu wangu kwenu. Mheshimiwa Balozi ameeleza hapa tatizo la kujisajili ubalozini ili tujue idadi yenu kamili. Lakini nataka niwaambie kwamba hili tatizo nadhani litapatiwa solution karibuni, kwamba tunakwenda kuanzisha Diaspora Digital Hub ambayo ukiwa nyumbani huko hutaki kwenda ubalozini utajiandika. Mimi Samia Suluhu na nimeingia Marekani mwaka huu, lakini naishi pahali fulani. Kama utaki kusema unayoyafanya sawa, lakini at least we know Samia Suluhu yuko pahali fulani na ni Mtanzania yuko hapo. Hata kama una uraia wa huku, just register yourself, kwa sababu wewe ni Mtanzania. Kwa kuzaliwa wewe ni Mtanzania. Kwa uraia wa kujiandikisha umejiandikisha kwingine. You never know, siku moja tunaweza tukafungua hayo mambo ukapata nafasi ya kurudi nyumbani. Lakini generally ni washukuru wana diaspora. Kuna mambo hapa yamesemwa la uraia pacha nilishalizungumza. Kitambulisho cha NIDA, ni kweli kwamba kumekuwa na ucheleweshaji mkubwa wa kutoa vitambulisho vya NIDA, na sio kwenu tu, hata kule nyumbani tulikuwa tuna matatizo mawili matatu. Tunachofanya, tumebadilisha uongozi wa NIDA, tunaangalia kuna matatizo gani tuweke sawa ili vitambulisho vipatikane kwa watu wote wanaostahiki kupata. Kwa hiyo hili tatizo halikuwa kwenu, lakini hata kule nyumbani. Sherehe za kitaifa, balozi yupo amesikia, na mimi nilikuwa nawashangaa kwamba mlikuwa hamfanyi sherehe za kitaifa, lakini sasa balozi amesikia kilio chenu, sasa zitafanywa. Balozi, ukipungukiwa na fungu utatuambia basi watu waje, waziri amesikia, ili kweli sherehe za kitaifa zifanyike. Ni kweli, kwa sababu niwape mfano mdogo tu, ukiwa na ule moyo wa kinyumbani. Leo nimeingia World Bank pale kuzungumza na wakubwa kwenye mikopo yetu, nikakuta msururu wa bendera zimewekwa. Kwa bahati nzuri bendera ya kwetu kumbe ilichukuliwa ikawekwa pale nitakapopigia picha. Nikatupa jicho hivi nikasema, mbona bendera ya Tanzania hakuna? Sikustahimili, nimeuliza, mbona bendera ya Tanzania hakuna? Kaambiwa, madam, sorry, it's there, tumeichukua pale ulikopiga picha. Ah, okay, basi irudisheni. Sasa hiyo ni bendera, umeingia pahali hukuiona. Sikwambii sherehe za kitaifa, taifa la kwenu zinafanyika alafu hushereheki, au unapika tu pilau nyumbani unakula na watoto. Inapendeza zaidi tukiwa pamoja kusherehekea. Kwa hiyo balozi, chukua hilo. Benki za nyumbani, mwenyekiti wa mabenki yupo. Tatizo amelisikia, lakini mnaweza mkamueleza kwa upana zaidi na akenda akalifanyia kazi. Swala jingine, kutolipa visa, tutaangalia sheria zinasemaje. Tutaangalia sheria zinasemaje. Kwa sababu kila ambaye sio Mtanzania anatoka nje lazima alipe visa. Sasa kama Mtanzania wa kuzaliwa lakini umekaa na uraia, you have to. Mengine haya yote yanatekelezeka tu. Yanatekelezeka. Wawakilishi wawe wana diaspora wenyewe, sio Makete. Ni kweli tunakubali, lakini labda wanachukulia kwamba Makete kuna snow na huko kuna snow, kwa ni wale wale. Lakini tumepokea message, tutajitahidi kufanya hivi. Nadhani nimeongea mambo mengi. Ninalowaomba wana diaspora, Tanzania ni yetu. Tanzania ni yetu. Na hakuna nchi inayoongozwa na mtu mmoja. Tanzania itaongozwa na Watanzania. Kama ni kuipamba, tutaipamba Watanzania. Kama ni kuibomoa, tutabomoa Watanzania. Sasa niwaombe sana tusibomoe kwetu, tujenge kwetu. Na naposema tujenge kwetu, pamoja na kwamba mko mbali, mna msaada mkubwa wa kujenga kwetu. Kwanza ni kulinda hadhi ya nchi yenu. So watu wanabomoa hadhi ya nchi yenu na nyie mnaongezea Kusema ni sawa sawa, kuna. Kwa hiyo haipendezi kwamba unapondewa nyumbani kwako na wewe unaongezea ni kweli. Tulinde nyumbani kwetu.